Kwa majina naitwa Ingenieur Fiston Museme, natumika mu kampuni inaitwa GECO. Mimi niko logisticien hapa ku kampuni ya GECO, yani tunatumika na ingenieur mkubwa Ingenieur Bine Salomo Lubula.
Kwa majina naitwa Engineer Salomo Bin Lubula. Nimesimama kama vile msimamizi wa jenzi yenye nakutana hapa. Yaani kiufupi ni mimi engineer mkubwa wa jengo hii. Ndio.
Sawa, kihistoria labda nikurudishe nyuma, unaweza ukawa umeanza lini, kwa ushawishi wa nani kiasi kwamba tunakuja kuona unasimamia mjengo kama na huu hapa ambao ni mkubwa?
Kawaida nimeanza kazi za ujenzi kuanzia 2019 kwa sababu nimemaliza masomo 2019 na nikapata bahati kidogo nikakuwa engagé mu kampuni zimoja hapa Bujumbura. Nilijaribu kufanya nao kazi na nilipomaliza kufanya nao kazi nikatoka kwenda kufanya kampuni yangu na ni mimi ndiye msimamizi wa kampuni ambayo inaitwa GECO. Na nikiangalia vizuri kazi ambazo nimesha kufanya ni kazi za mingi, sijui idadi na siwezi jua nombre kwa sababu pako kazi za mingi zenye tumika na sitamaliza, pako zingine zenye mimi natumika na ndamaliza. Yani siwezi weza kusema nombre ya kazi zenye nimeshafanya, lakini ni kazi za mingi za kutosha. Ndio.
Sawa, ukiwa kama mtu binafsi ambaye labda anaweza akawa amesimama kama mhusika ambaye ni mkubwa zaidi kwenye kampuni yenyewe, wewe kama labda umeshasimamia kama kazi ngapi hivi experience?
Mimi kama mimi kwa sababu nikiangalia vizuri 2019 nilikuwa natumikiana, 2020 vile vile nilikuwa natumikiana, nilikuwa nasimamia kazi lakini nilikuwa chini ya control ya wengine wa chef. Lakini wakati nilipotoka nikiangalia tangu wakati nianze kutumika kazi zangu mimi binafsi nimeshasimamia karibuni nyumba 11. Na kwa hizo nyumba 11 kuna zimoja zenye nimeanza tukamaliza, kuna zingine zenye nikaanza tukumaliza tukaishia munjia kutokana na kiwango cha pesa cha wabosi. Yani mpaka hivi tunachunga apele yao ili kwamba tuende kuendelea. Lakini ni nyumba za mingi sana nimeshaanza na kumaliza zote na zinakamilika na watu wanaingia ndani na kufanya shughuli zao ndani ya nyumba. Ndio.
Yes, bana, hapa ni Ga Power TV Online of course, na kusiku kaa karibu na TV yako pendwa ili uendelee kupata mambo fulani hivi kabisa ambayo yanakuwa ni amazing. Mimi naitwa Gachinski Vuruge, nipo na engineer Bin Lubula. Leo tunaishi naye tu, tunazungumza naye, tunapiga naye story mawili matatu machache kuhusiana na shughuli ambazo anakuwa anazifanya. Naamini kwenye kila kazi huaga kuna changamoto na kila kazi haikosagi changamoto. Labda changamoto ambazo labda unakuwa unakutana nazo kwenye kusimamia majengo labda au ujenzi zinakuwa ni zipi labda?
Bo, hakuna kazi yenye inakosaka changamoto, na mwezi kazi zetu changamoto ziko za mingi sana. Huwa tunapataka matatizo kawaida wakati tuko tunafanya budget za nyumba, kwa sababu ni wabosi wachache ndio wanakuwa capable ku répondre ku besoin zenye wewe engineer umefanya umelomba. Yani ni wengi sana juu waitike kukabidhi kazi inakuwa ni processus mrefu sana, na unakutana ni kitu yenye inakuwa inatusumbua, inatudestabiliser, kwa sababu unaweza fanya plan unaionyesha bosi, bosi anaipenda, anasema hii plan kabisa nataka uijenge gisi nimeiona. Sasa anakuambia sasa ufanye budget ili kwamba nijue pesa ngapi nitaishia kwa hii plan ambayo nimeona. Sasa wakati unapofanya mahesabu na we kutokana na plan ambayo umefanya na unafanya totalite ya pesa ambayo itahitajika ili kwamba ujenge hiyo nyumba ambayo bosi alipenda kutokana na plan ambayo umemuonesha, huwa ni wabosi wachache sana wanakuwa capable kutoa pesa zenye ulilomba. Yaani ni watu wenye wanakuwa wanataka waone kitu kizuri, lakini juu wafikie kujenga hicho kitu kizuri ambao wametaka ni vitu vinakuwa vinapitia mbali sana. Ni wengi sana utafanya budget unapowasukumia, lakini kwa mwisho hawataitika, watasema hizo pesa ambazo umelomba ni pesa za mingi, sina uwezo ya kukupatia hizo pesa, tafuta namna gani utapunguza kwa hizo pesa ili kwamba ujaribu kufanya hiyo kazi. Sasa nawe kama vile engineer unakala, unaangalia hiyo budget nimeifanya kutokana na plan ambayo nimefanya na kutokana na nyumba gisi itakuwa nzuri. Me kwa mwisho nakia kutana boss haiko amezika kupatia hizo pesa ambazo umelomba kutokana na kazi ambayo nyumba inahitaji iwe, na ni vitu vinakuwa vinatusumbua sana. Unakutana na bosi wengine watasema kama hutaki kukamata pesa za kidogo kuliko hizo ambazo umelomba, basi uache kazi na ipatia mwingine mtu. Huwa ni vitu vyenye vinakuwa vinatusumbua sana mara mingi. Na nyingine changamoto, unaweza kufanya plan vile Mais juu bosi afinike sasa kuréaliser plan ambao we umefanya, inakuwa ni tatizo sana. Inakuwa promesse yenye itakuwa non réalisée, na ni mojawapo changamoto tunakuwa tunakutana nazo katika kazi zetu. Lakini changamoto ni za mingi, siwezi weza kuzidétailler zote hapa, lakini ziko za mingi sana. Hiyo ni kiufupi tu, mais changamoto ziko za mingi katika kazi yetu. Ndio.
Kikawaida watu wamesikia unajitambulisha kwamba wewe ni engineer, lakini pia kunakuwa na wale watu ambao labda pengine hawaelewi Kifaransa. Unaweza ukaielewesha labda kivipi kwa watu ambao pengine watakuwa hawaelewi kabla ya kuendelea na mengine?
Bo, tukisikia mtu anaitwa ingénieur, yani ni mtu kwanza mwenye amesoma, kwa sababu hawezi kuwa ingénieur na kusoma. Ni lazima usome ili kwamba ufe nini, uitiwe ingénieur. Lakini ingénieur mwenye alisoma lakini amesoma vitu vyenye biko vitu vya technique. Sasa sijui namna gani naweza expliquer technique mu Kiswahili, kwa sababu mimi siko Mswahili, lakini kwa Wafaransa watanielewa. Yani mtu ambaye amefanya vitu vya technique ndio mtu anakuwa anaitwa ingénieur. Na ingénieur sio tu kusema unaweza kuwa ukiwa ingénieur yani unapaswa kusimamia tu manyumba, hapana. Unaweza kuwa ingénieur mu madomaine za mingi sana. Na ndio maana unaweza sikia wanaita mtu unasikia mtu anaitwa ingénieur en agronomie, utasikia mtu anaitwa ingénieur électricien. Yani ingénierie iko na mabranche fulani fulani. Yani kama tu umesoma na uko capable kusimamia kazi ya vitu ambavyo umesoma, unaweza itiwa ingénieur.
Lakini wewe binafsi labda ni engineer munini wa manyumba?
Bo, yani mimi binafsi ni ingénieur wa manyumba, ingénieur wa mabalabala, vile vile ingénieur wa mapont na naita vilalo, vitu kama na hivyo. Yani domaine yote, kazi yote yenye inahusisha majenzi, ni mimi nafanya hizo kazi.
Yes, bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nakukumbusha tena, mimi naitwa Gachenski Vuruge. Leo nipo na Engineer Lubula. Leo tunazungumza naye tu mastori mawili matatu machache kuhusiana na shule ambazo zipo. Kikawaida mkiombaga budget kwa wale watu ambao wanakuwa kama mabosi hivi wa wenye nyumba mfano, mnakuwa mnawapiga budget kulingana na kiwango cha watu ambao mnakuwa mnafanya nao kazi kama watumishi wafanya kazi, au labda mnakuwa mnaomba kwanza budget ya nyumba yenyewe?
Bo, atulobake budget kulingana na watu ambao tunaofanya nao kazi, lakini tunakuwa tunafanya devis, niseme tunafaa budget kutokana na plan gisi inatutuma tufanye, kwa sababu avant tufanye devis tunapasha kufanya kwanza plan. Tunafaa la conception, tuna concevoir plan, tunajua kama plan itakuwa na vyumba vingapi, itakuwa na design fulani, kwa sababu kabla tujaanza kujenga nyumba lazima tufanye plan yenye tutaonesha boss, tuone kama boss atakuwa meziri kujenga plan ambayo tutamuonesha. Sasa tunapomaliza kufanya plan, hapo ndipo sasa tunaweza kufanya budget. Yani tunafanya budget, tunafanya devis en fonction na plan ambayo tumeconcevoir. Yani plan ndio itatupatia mwangazo wa kufanya budget.
Sawa, kwa watu ambao labda pengine watakuwa waelewi, labda hapo hapo kwenye budget ya kumpatia mtu ambaye anaweza akawa ni mhusika mwenye nyumba, mnakuwa mnajumlisha labda na pesa za mafundi, pesa za engineer, au hii labda inakuwa ipo vipi kwa kuieleza kwa machache?
Bo, unaona kiufupi naweza sema hivi. Bo, unaona mimi situmiki kama mtu privé, lakini natumika kama vile kampuni. Kwa sababu hii ni kampuni na ni mimi ndio mwanzilishi wa hii kampuni. Na wakati ninapofanya devis, nafanyaka devis global, yani devis ya nyumba mzima. Yani wewe boss unanikabidhi pesa na kujengea nyumba sawa na kisi tumefanya contrat, et puis nakia nikukabidhi tu fungulo kwa mwisho. Yani ni mimi mwenyewe ndio ndajiarranger na kulipa wafundi, kufa kazi zote zitahitajika ku chantier. Yani wewe boss unatoa tu budget ambayo tumeongea na tumesikilizana, kisha mimi nakukabidhi nyumba kulingana na gisi nimekufanyia plan na kulingana na gisi umeiona ku plan. Yani lazima nikupresente nyumba sawa na gisi nimekuonesha nayo ku plan, kwa sababu siwezi jenga nyumba na haujaiona ku plan. Ni lazima kwanza nifanye plan, nafanya dessin hayo, nafanya naita 3D, nafanya design ya nyumba. Ukishapenda ndio nakwambia hii nyumba inahitaji pesa autant, pesa fulani. Sasa wewe bosi ukitika kunipatia hizo pesa, yani mimi ndakukabidhi nyumba tu yote en general, na ni mimi ndio ndajiengager na wafundi na dépenses zote za kuchantier, ni mimi ndio napashwa kamata engagement yazo. Ni hivyo ndio ninavyotumika mimi kama vile kampuni na mimi kama vile msimamizi wa wa hii kampuni.
Watu wanawapata labda kivipi kwanza kwa kutaka kuwatafuta nini kufanya na nyinyi kazi?
Bo, kwa kufanya nasi kazi, bo, tunapatikana tu ku nimero zetu za WhatsApp, ku page zetu za Facebook. Ukiingia ku Facebook ukiandika GECO utaona page yetu na utaona shughuli ambazo tunazozifanya, utaona kazi nzuri ambazo tunazozifanya, na vile vile ukitafuta hata ku namba zetu za simu unaweza kutupata kiurahisi. Ambazo ni plus 257 61 30 46 72. Kupitia hiyo namba unaweza tupata na tutafanya kazi sana na tutafanya nini utahitaji.
Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho cha kuwaambia kwa mwisho kabisa watu ambao wanatutazama?
Bo, naweza ambia watu wakitaka kupata yani donc kupata kujengewa vitu vizuri, naweza sema la construction avec une bonne qualité, watutafute kwa sababu tuna wafundi wazuri. Mimi mwenyewe nikijituma kufanyia plan nakuwa nafanya plan nzuri sana. Bo, sio kujitapa, lakini nakuwa naamini katika kazi yangu. Parce que plan yote mimi nafanyaka ni plan yenye inakuwa ina attire watu wengi sana. Na ukitaka kutupata kwa hizo namba ambazo tumepana, unaweza kututafuta na tutakufanyia kazi ya mzuri sana. Tena shughuli zetu tunazifanya kwa pesa, kwa bei rahisi sana. Sisi hatuko cher, tunafanya vitu vya qualité lakini kwa pesa ndogo tu.
Yes, Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachenski Vuruge. Sina mengi ya kuzungumza, nafikiri umesikia mwanzo mwisho na maelezo yote kuhusiana na nyumba ambayo labda unaiona inapita hapo mbele. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.